Mtandao wa Vikundi vya Wakulima Tanzania MVIWATA umempongeza Rais Magufuli kwa kudhibiti wizi wa rasilimali za nchi yakiwemo madini. Akizungumza katika kongamano lililowashirikisha wakulima wadogo kutoka mikoa yote nchini, mwenyekiti wa MVIWATA mkoa wa Morogoro, Veronica Sofu, amesema Rais Magufuli ameonyesha ujasiri mkubwa kwa kupambana na wizi wa rasilimali za nchi, kwani tangu milango ya uwekezaji ifunguliwe, rasilimali za nchi zimekuwa zikiporwa na wananchi kuachwa kwenye umaskini.
Tumekusanyika hapa kuunga mkono juhudi za rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupigania rasilimali zetu za nchi, hususani dhidi ambavyo yamekuwa yakiporwa kwa muda mrefu, hasa tangu milango ilifunguliwe kwa wawekezaji wa nje.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere, Joseph Butiku, amesema wizi wa rasilimali za nchi yakiwemo madini ulianza zamani na kwamba marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere aliweka angalizo.
Rais alipoitangaza kwanza katika ile kamati ya kwanza, alisema ni vita, na vita ya uchumi si mchezo, si lele mama. Na huyu kijana amejaribu kuisoma mwalimu alivyokuwa ameiandika kwa kifupi kwa shairi. Sasa shairi unaweza kuisoma kama shairi, lakini ukinuia kutenda si jambo rahisi.
Katika hotuba yake, mkuu wa mkoa wa Morogoro alikuwa na haya ya kusema.
Kizalendo, uzalendo uliotukuka ni mojawapo ya tunu ambayo Baba wa Taifa alituachia, swala la uzalendo. Kwa tunashukuru sana mshikamano huu ambao unaonyesha kumuunga mkono wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa hatua mbalimbali ambazo anachukua kukabiliana na uporaji wa rasilimali za nchi. Kwa hatua hii imeonyesha kwamba Mheshimiwa Rais na umma wa Tanzania kwa hayuko peke yake.
Baadhi ya wakulima wamemwomba Rais Magufuli kuelekeza mapambano dhidi ya wawekezaji wanaotoa ardhi kinyume na sheria na kusababisha migogoro ya wakulima na wafugaji.
Mimi binafsi niwapongeze sana MVIWATA kwa hili kongamano, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa juhudi anazozifanya, kwa mapambano anayoyafanya kuhakikisha anamkomboa mnyonge mwenye rasilimali ambayo imepokonywa na watu wachache kwa ubepari walionao.